Siasa za matusi, siasa za kukebeiana, siasa za kuvunja utu wa mtu, hizo kwetu Kitangiri hatutoziruhusu. Wagombea wote watakaoingia wote ni sawa na wote ni wana CCM wenzetu. Hatuna sababu za kuanza kuchafuana, hatuna sababu za kuanza kutukanana. Fikiria, leo unayemtukana wewe hafai, kesho ndo akashinda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Utafanya nini? Si aibu eh? Lakini pili, sisi viongozi wa CCM, yale matope uliompaka yule mgombea wetu yatakwenda kutusumbua huko tunakoelekea. Kwa hiyo niwaombe kampeni zetu katika kipindi hiki zikawe ni za kistaarabu. Kama tunavyopendana kipindi hiki ambacho si kipindi cha kampeni, twendeni tukapendane na kipindi kile ambacho ni cha kampeni. Nikiamini kwamba kila mwana CCM yoyote unayemuona ana nafasi ya kula moja, na kama ana nafasi ya kula moja, naomba twende tukaitumie kula hiyo vizuri, tusichafuane. Mimi kama katibu mwenezi na kamati yangu ya siasa sitoruhusu michezo michafu ya kutukanana na kuchafuana sisi wana CCM kwa wana CCM.
Mwaka huu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tusifanye uchaguzi wa nini? Wa makundi ya ukabila na udini. Mimi kama msimamizi nakemea kwa asilimia zote, na nakemea sana nafasi za udini na ukabila zisiendelee kuwepo. Kama kuna mtu ana tabia namna hiyo, na iache, hatutamfumbia macho. Nafasi unayoienda kuiomba ni ya Chama cha Mapinduzi, sio ya kwako. Unaomba ya wananchi, ya Chama cha Mapinduzi, na ni ya wananchi. Tusiwe na matabaka. Ukichaguliwa mtu jamani, akishapitishwa na Chama cha Mapinduzi mmoja, tumuunge mkono wote. Mimi nishawahi kugombea huko, lakini hakuna, sijawahi kugawa, na nilisimama kuomba kura za diwani, hamkuniona jamani? Sikuwa na ubaguzi, kwa sababu nafasi ilikuwa ni moja, imeshapatikana nafasi ni moja, lazima tumuunge mkono. Na sijawahi kuhutubia sehemu yote nikasema kwamba simtambui diwani. Ulishaniwahi kulisikia kauli hiyo? Nasema
Hapana.
kwa sababu naheshimu, ametokana na Chama cha Mapinduzi na nafasi aliyonayo ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wale ambao wanachaguliwa kwa bega linafika huku, tusamehe, hatutawavumilia watu wa namna hiyo. Na mtu wewe, nafasi labda kura yako haikutosha, unaanzisha makundi ya kuvuruga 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 kiongozi aliyoko hapo, hatutamfumbia macho na mtu wa namna hiyo. Muombe tuwe wamoja. Kazi ya ziara yetu ni kuhamasisha jamani, kushirikiana pamoja kuelekea uchaguzi mkuu, sio na matabaka ya udini hayo niliyosema. Tafuta kura yako kwa ustaarabu kama mwenezi wangu alivyosema, si ndio? Kuliko matusi. Tunazalishana jamani hapa sasa hivi, mtu anaanza kuongea familia ya mtu, ukimwambia historia hata haijui, kisa tu katunga hapa aenda kuongea familia ya mtu. Sasa tunafika huko, sheria si zipo. Kumshambulia mtu ni kosa la jinai au shambulio la aibu, nashtakiwa kwa makosa hayo. Sasa kwa nini tufike huko wana CCM wote kupelekana kule? Ukipeleka wewe na mwana CCM mwenzako utasema huyu siasa imemshinda. Lakini mtu akiweka hapo nafasi alionayo akaamua kufanya yale ambayo yanayomsibu moyoni, sina kwa si hapo amani haipo. Sasa niwaombe tushirikiane kwa pamoja, tuwe wamoja.
Ikiwa dirisha la watiania halijafunguliwa, inakuwaje watiania wamegeuza medical research ndio kitovu cha kuja kuomba kura na kujinadi hadharani, kiasi kwamba sasa ni kwamba wanatuharibia siasa ndani ya tawi letu, lakini tunashindwa jinsi ya kufanya. Labda tukuombe mwenyekiti wetu, hao wanaotia nia na kutangaza, na umesema mwenyekiti, tuendelee kuheshimu watu watatu, rais, mbunge, diwani, mpaka tarehe yao itakapokwisha. Sasa hawa wanaopita wanaomba, wanajiita wapo kina Suma Ujata nani, wanatangaza kwenye vijio vya kahawa kwamba sisi ndio madiwani, tunaomba mtuunge mkono. Sasa tuoni kwamba labda walioko madarakani tulikuwa tunawavunja nguvu, kwa sababu tayari kuna watu wanajiinua huku pembeni.
Mimi nadhani hawa watu washughulikiwe, kwa sababu wanaleta leo, wanaenda kwenye ofisi ya mwenezi pale, ndo wanaendaga yeye anafanya shughuli zake pale, sio kwamba anawaitaka pale kwenda njoni hapa muongelee hili, si ndio? Mtu anaenda kwa miguu yake miwili, ana haki zake timamu, anaenda pale anasema hayo. Hawa watu washughulikiwe. Kama mmeona nyinyi andikeni. Na wewe upo ni kiongozi mjumbe kamati ya siasa, kemea hilo, sawa? Na sisi tulibeba mwenezi, wewe ndo katibu. Hawa tia hofu kabla muda waandikie barua. Sisi si bado kamati ya siasa ipo halali. Tuwe na kumbukumbu zao wanaoenda mapema. Si ndio? Hili chukue, tukirudi kwa tathmini yetu waseme kama mtu amesema kabisa hadharani, mjumbe ulisema ni huyo anayekuja.
Nimemsema jina kabisa.
Amesema Hashim.
Anafika pale anasema, anasema hadharani. Sasa kama amesema ni kikao hiki sio cha kwangu na mimi sijamtuma huyu sema, anasikia yale ambayo yanaendelea. Nasema uongo? Ndio maana hata wenye viti wa mtaa nilisema nitalinda nafasi zao mpaka muda ufike.